Umeharibika au ndio umeanza mambo yako ya kuzima TV, sina enjoy na pasielewi. Nimeweka kibaridi ndani. Mume wangu, mbona uongei? Nasema TV nakataa.
Hii namba ni ya nani?
Namba? Si namba ya mdogo wangu hiyo.
Hebu nakuuliza kwa mara nyingine. Hii namba ni ya nani?
Namba ya mdogo wangu. Mbona ueleweki mume wangu?
Hivi utawekaje namba ya mdogo wako bila jina? Alafu haukuisave? We mama we. Yaani nishaanza kukushakia.
Hiyo namba si nipigia saa 4 asubuhi. Namba ya mdogo wangu hiyo.
Zulekha, naona uhuni wako umepita kiasi. Unakosa unachukua namba za wabwana wengine huko, wanaume sio kuwa na heshima na nini, unaweka kwenye simu yako hivi.
Subhanallah.
Hebu funga kinywa. Subhanallah, unamjua wewe. Ungekuwa unamjua kwa namba za wanaume wengine huko. Subhanallah, subhanallah, unamjua wewe. Shenzi mkono.
Ittaqullah.
Muokope na wewe. Kuweka namba za malaya wenzako huko katika simu.
La ilaha illallah.
Hii simu unajua bei nimekuzia ngapi? Tena usinipandishe wazimu eh. Pumbafu mjinga wewe. Nimekuuliza namba, mbona naipiga hapa inasema kwamba imezima. Afu unasema na mdogo wako, atazimaje simu?
Subiri kwanza mume wangu. Hebu acha jazba. Yaani mdogo wangu kaibiwa simu. Baada ya kuibiwa simu, ndo kaazima simu kwa jirani, ndo kanijulisha kwamba ana shida na mimi. Simu imenipigia hiyo saa 4. Ndo amekuja hapa, tumezungumza shida zake nikamsikiliza, basi ameondoka.
Umemaliza kusema ujinga wako.
Ujinga?
Unaona kabisa mimi na urahisi kukuelewa katika hizo mbinu ambazo unaunda mbinu, eh? Wakusema ngo eti bwana Amira kuelewa ghafla tu hivi nikuelewe.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah, unamjua wewe? Eh? Ungekuwa unamjua huyo astaghfirullah, usingeweka na simu za malaya wa shenzi kama wanaweka kwenye simu yangu mimi.
Subhanallah, la ilaha illallah.
Wewe mtu mwanamke wewe. Unataka siku moja nikupige nilale jela miaka kile macho sijui nikufanye nini?
La haula wala quwwata illa billah.
Eh? Huyo uhuni au umerisi kwenu. Ndio tabia za kwenu hizo za kwenu, unarisi tu malaya ambao baba yako kalifanyaka ni mama yako huko na unataka kuniletea kwangu humu.
Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tena kama unajiheshimu hilo neno acha kulizungumza mbele yangu.
La haula wala quwwata illa billah.
Unanisikia?
La haula wala quwwata illa billah.
Shenzi wewe. Tena sema na pita.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Pumbavu kubwa. Pita kule nikuleta mjini.
La haula wala quwwata.
Nitakuua, tunaweza kuua.
La ilaha illallah.
Mshenzi wewe. Unataka kama na mwanaume ndiye maana yake nini? Nitakusema. Ukivunja friji yangu nitakumaliza. Pumbavu wewe. Usikae unalialia hapa. Usikae unalialia kwa sababu huyu ndiye anapata. Unakuwa unaletea.
Baby, una mawazo gani?
Sasa unatarajia kuona furaha yangu kipindi najua kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye anakufuata nyuma.
Ah, mambo ya kawaida tu hayo baby. Alafu sikia nikwambie. Yaani yule mtu ewa anaenda sasa kutimiza yale malengo yetu mimi na wewe. Yatatimia kupitia kwa ule mtu. Unajua ana pesa aje?
Yaani hiyo sasa ndio tabia ya wanawake. Ukiona wanaume wenye pesa zao mnaanza kutusahau sasa, afu mnataka mtutumie. Hivi umemwona mtu mara moja umeshaanza kusema kwamba anaenda kututimizia yale malengo kwa sababu umeshaona pesa.
Baby, hebu kwanza mimi sijamaliza kuongea unanistopisha.
Unanijua mimi bibi.
Sikia kwanza nikwambie. Hapa dili letu lile la kwenda Ulaya linataka kuiva. Huyu mtu niliopata huyu, kwani mimi nampenda basi? Mimi nataka nimchune pesa zake. Yaani nimchune, nihakikishe nimemmaliza kabisa, nimemkomboroza mali zake zote. Afu tunafika tunaenda. Wewe unafikiria bila kutumia ujanja tutaenda huko Ulaya penye unataka twende?
Sasa ngoja nikuulize kwanza swali. Umemchunguza vizuri? Utajiri wake ni wa aina gani? Sio na wa uongo tu ambao hakuna pesa ya hatari utakuja kupata huko.
Acha weye baby, acha. Yaani yule mwanaume ana pesa kinyama. Yaani hapa nitamchuna, nitamkomboroza vyote, nimkwangue hadi unyayo. Pesa ipo.
Sasa yeye kwanza malengo yake kwako ni yapi kwanza sasa?
Ananiambia nataka tuoane.
Anambia anataka tuoane, lakini sasa baby ujue kitu kimoja. Mtu ukitaka kumla nenda naye pole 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 mpaka unajihakikishia umemmaliza vitu vyote, mali yote umekuburuza. Mimi nitaitika tuoane. Lakini sitampenda. Ili tupate ile pesa tumalize malengo yetu.
Yaani wewe kiufupi. Yaani wewe kiufupi hivi unaamua uolewe na mwanaume mwingine, mimi uniache hapa.
Hey baby, kwani umesikia mimi nitapendana naye kiukweli?
Mimi nakujua wewe ukienda kuolewa naye utakuja kujisahau wewe.
Hamna shiri. Yaani wewe mawazo yako yako tofauti na mimi jinsi nafikiria. Yaani wewe umejaza wivu mkichwa chako ndo tabu yako.
Mimi nahisi hivyo ndo kipimo cha mapenzi, sina unajua.
Sikia nikwambie mpenzi wangu.
Lakini sasa nisikilize kwa makini. Sawa? Mimi nakuelewa kwa sababu najua nini tunachokitafuta mimi na wewe. Ila nakupa sharti moja aiza mbili. Sijui unanisikia.
Sharti gani?
Mimi nakubali uolewe naye. Sawa, ukae naye kabisa. Ili mradi utengeneze mazingira vizuri. Ila usije ukazama kwenye penzi. Bwana kunichekea nilikuwa nakwambia.
Yaani unanifurahisha.
Cha pili, sitaki uje kufanya kosa la kubeba mimba yake. Cha tatu, tunatakiwa kukaa pale miezi ambayo haitozidi hii mitatu. Unajua hatupashi kukawia kwenye issue zetu.
Sasa tutakaje mimi na wewe?
Sasa hapo sasa ni akili zetu, ili mradi miezi mitatu tuwe tumeshamaliza issue.
Sasa unaona tutaishaje pamoja? Si tutagundulika mapema lakini mpenzi wangu.
Wewe simama kuishi naye. Na mimi sitaki uishi kule, mimi sipo. Sasa ni hivi, kuanzia leo mimi na wewe tutadili kama dada na kaka.
He?
Ndio nakwambia.
Wewe kaka yangu?
Kwani yeye anaenda kwa mume wako? Kwa mpole, kwa nakwambia. Unatakiwa kuniita kaka. Tena mdogo wako kabisa wa damu. Ili mradi twende tuishi wote pale. Sikuache kwenda kuishi pale peke yako. Sawa. Ukikubali hizo, na mimi nitakubali vya kwako.
Sawa bwana, si ndio umeshaamua?
Miezi hiyo.
Sikawa unalialia hapa. Sikawa unalialia kwa sababu huyu ndani ya pajama utakuwa unaniletea mambo zetu pale huko ndani. Tatu
Nini basi?
baba mtoto mshenzi pumbavu mjinga. Mwanangu umekaa jinga kulala kule muone tu. Muone pumbavu mshenzi wewe.
Unanishtua.
Unanishtua kwanza, hapa mzee Machozi hapa saa hizi unafanya nini?
Hauna akili. Wewe wewe.
Au sini ndio inapita huko ndani.
Sasa kama inapita, yani nakwambia hii nyumba hii sijui na laana, sijui na mikosi gani, sijui kila siku fujo, kila siku fujo. Afu wewe naona unanishtua roho, yani hapa imeruka.
Sasa mimi yangu simeruka, unaona imerudilia.
Mtihani.
Nashtuka naangalia, na naye ndio anakuja sasa anakimbia na mimi nikataa kukimbia.
Sijui nyumba ina matatizo gani hapa
Huyu mama anateswa. Kwa hakika huyu mama anateswa.
sana sana, siku zote kila
Sasa ni gani kwa amempigia nini? Limeanza kwa nini?
basi mzee utaweza. Mimi nasikia eti kuna namba imemtafuta mume wake, nahisi kama ni umalaya, sijui wamalaya wanamtafuta, yaani sielewi ni vitu gani.
Aseme
Amesema kwamba kuna namba inamtafuta mke wake. Hiyo namba sasa mume wake anahisi kama ni wamalaya ndio wanamtafuta.
malaya mke wake au yeye ndo malaya?
Hapa mimi sijui, mimi nasikia tu eti kuna mtu amemtafuta vitu ya hivyo.
Ndio upige mke wako. Yeye mwenyewe ndio malaya. Na ikiwa ni vitu vibaya, tukiendelea hivi tutafungwa sisi wote. Ataua mtu huyu, sisi ndio tutakuja kufa mtu. Na mimi naingia polisi.
Hatuwezi fungwa. Sasa hatuwezi kufungwa kabisa kwa kweli.
Nakwambia naingia polisi.
Weye.
Na kwenda
Hey! Unaenda wapi?
kumshtaki.
Umshtaki nani?
Ataua mtu.
Mzee Amiri huyu ndio kamshtaki wewe. Labda wewe ndio unataka kuingia jela.
Mimi ingie mimi.
Ye, unamuona unamchukulia poa, yani bosi wetu wewe unamchukulia poa. Anajuana na watu wazito wazito. Nataka wewe ndio ukafie jela huko na uzee wote ukaumalizie gerezani.
Basi auwe mtu tuko tunaona.
Ndio vile unatafuta.
Sasa ushahidi mimi naogopa ushahidi. Sasa unaambia unasema tu niko hapa kwake mimi sijui na watu.
Usijaribu maisha.
Mimi najulikana kama vile mwezi na jua.
Wako sawa na mji wao kweli.
Sawa.
Wewe unajulikana yani. Na wewe kama unajulikana
Unaona?
Kulikuwa rais hapa Mwambusa Mwami ananijua.
Ehe. Wote wanakujua. Na huyu anakujua.
Kuliingia Michombero ananijua. Tena alikuwa anawatumikia wote hao.
Acha mzee, acha, acha, acha.
Sawa. Wakina Bagaza alikuwa anawatumikia wote, wananijua hata wako kule kwa alishagaenda.
Usitake kamiaka kako kadogo ambako kana baki ukamalizie gerezani huko.
Unaona? Acha. Nafaa kumshtaki, weka za roho.
Usitake kuishi.
Mimi nimshtaki jamaa.
Acha, acha, acha.
Siwezi kukubali mimi.
Acha usijikokotee. Mimi nasikia ni mazito. Kwanza huyu baba hautamuweza. Mkorofi kama yeye hakuna. Yaani mkorofi zaidi ya wakorofi sijawahi kuona. Sikia huko ndani fujo. Wewe jishore tu.
Sasa wewe unaenda wewe Amina.
Nakata mazito.
Ataua wenzake ndani.
Mdogo wangu Naima, nimekuita hapa ili uje uthibitishe mbele ya shemeji yako. Naambilia na hii namba ulionipigia saa 4 asubuhi. Hebu niambie, hii namba ilikuwa ya nani? Mwambie shemeji yako hii namba ni ya nani hii namba?
Mwanamke mchimbi sana wewe. Eh? Tena umchimbe baba yako na mamako hivyo hivyo ulie wafe wao, hapana mimi nife humu ndani. Nataka kunigizia drama hapa, namba zenu na mdogo wako.
Hebu Naima, naomba ongee, zungumza mbele ya shemeji yako, namba ya nani hiyo? Halafu mume wangu, hebu jaribu kwanza kuwa na adabu. Wakati mwingine usininyanyase na kunitetesa. Unanitesa sana na kuweka ndani wazazi wangu, nakataa.
Hilo domo nitalifunga hilo domo. Sipendi ujinga mimi. Yaani umeona kazi ya kuniletea wanaume humu ndani ndio kazi nzuri. Yaani sisemi wala nisikuhukumu kwa chochote kile. Hivi nikuletea mtindo wa kuleta wanawake wengi humu ndani utapona wewe? Eh? Ushaga nisikie mimi nafuata wanawake nje. Lakini wewe tabia umeitoa wapi wewe? Eh? Amerisi. Eh?
Shemeji, samani kwanza, samani. Kwani unakusudia nini haswa? Yaani hapa naona tu machozi lakini siwaelewi. Yaani ni kitu gani haswa hapa chenye unataka kuongelea? Tumerisi nini?
Muulize ndugu yako ujambazi anao.
Jambazi?
Yeah.
Upi?
Mimi ni eh?
Upi?
Upi? Kwani nimuulize namba ni nani amejibu vipi? Unajua ujambazi anao dada yako huyu? Eh? Ujambazi ambao anakana hadi mimi nikitoka nje habari napigwa simu. Umeenda kule kumevuma kule. Huyu ni mtu wa kawaida huyu.
Sasa shemeji yangu, wewe kweli ikiwa ni mtu kweli unajielewa, unaweza ukawa unaishi kwa kusikia maneno ya watu hivi.
Eh? Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Na samani kwanza, samani shemeji, kitu kwanza, elewa kitu kimoja. Wakati unamchumbia ngaliki nyumbani, uligundua kama iko na tabia kama hiyo?
Hapo sasa mimi sielewi.
Hauelewi nini? Hauelewi nini? Manake kama ni tabia ambayo iko nayo kwa sasa, manake ndio yenye alianza nayo nyumbani.
Ah.
Sisi hatuko hivyo shemeji yangu.
Very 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 nice. Maana yake kweli nyumbani kwenu alikuwa hana tabia ya uhuni, si ndio hivyo eh?
Samani
Anakuja kwangu mimi, anataka kuleta uhuni kwangu mimi. Muulize nakosa nini kwangu hapa? We mama, unakosa nini hapa? Sinakuuliza, unakosa nini hapa kwangu?
shemeji yangu, samahani. Kama utampiga, mpige mkiwa chumbani. Mpe heshima, kuwa na heshima na taadhima. Mimi ni mdogo wake.
Kama ningempa heshima naye angenipa heshima mimi. Sio akaa analeta wanaume na nikitoka tu ni simu napigiwa. Eh?
Kwa nini sasa unaamini maneno ya watu unashindwa kubainisha shemeji? Na Mwenyezi Mungu anasema tubainishe, sio pale pe mnaletewa habari nyie mnafuatilia hivyo ambavyo wanawaambia. Huyu ni mke wako, hapana kufuatisha maneno ya kila mtu ambaye anakwambia. Hiyo sio sheria hiyo. Unaona mtaishi aje katika ndoa? Mtadumu nyie?
Unakuja, umekuja kusuluhisha ama unakuja kumpa support ya ujambazi wake?
Sio sapoti, sababu mimi nina uhakika wa 100% dada yangu hana tabia kama hiyo. Na wakati umemuoa ilibidi uchunguze.
Naima mdogo wangu, basi.
Kati ya kuchunguza haukusikia hata fununu hata moja ya kuhusu tabia ya umalaya. Kama ni wewe, mimi naona
Nikuulize kitu. Nikuulize kitu.
uliza.
Wakati ulipoingia uani kwangu ulisikia mbwa inafoka?
Kwa hiyo una maana gani?
Ah, kama ukisikia mbwa zinafoka hapo uani, Basi mlango ngali wazi ule, unaweza ukaondoka. Sababu ukizidi kubaki hapa na wewe pia nitakuondoa meno mengine.
Shemeji yangu, tusikilizane.
Mwenzako simemtinda jicho.
Dada yangu umemtoa nyumbani kwetu akiwa salama salimina, akiwa na uso wake mzuri. Sasa kwa hiyo nakupa tahadhari. Kumbuka utaulizwa wewe, ona jinsi unavyomfananisha, alikuwa na sura ya hivi. Sawa waume. Sasa kwani wewe kuitwa ume ndio kuja kubadilisha sura za hivi au na vibaka msura kweli?
Hivi unajipenda?
Hivi wewe ukimuacha nani atamtamani?
Shem, nakuomba kwanza, nataka unisikilize. Unajipenda ujipendi?
Najipenda zaidi ya kujipenda.
Hebu ondoka.
Kuondoka nitaondoka, lakini nitaondoka.
Nasema ondoka. Get out. Mlango uko wazi pale.
Na uone uko wazi, nitaondoka, lakini hii sio haki.
Hizo haki za ujambazi za uhuni kuniletea wanaume huku ndio naona sawa. Nakuomba ondoka. Juu wazimu ukipanda nitavunja madineti yote, utatoka unatambaa humu ndani.
Shemeji yangu,
Nasema ondoka.
naondoka, lakini sikia neno la mwisho ni hili, hiyo sio haki kwa mke wako.
Nasema ondoka.
Tena utaulizwa. Mwenyezi Mungu hajamaanisha nyie kuoa ni kuja kutesa wanawake.
We mama we, nakuomba uondoke.
Haki ya Mungu, nilikuwa sijui kama wewe uko una unyama zaidi ya wanyama.
Unaona mimi ndo mnyama eh?
Yaani ulikuwa unaficha kucha, kumbe tabia yako ndio hii.
Okay.
Allahu akbar.
Mimi nimeficha kucha, nyie mkafunua kucha zenu za ujambazi na umalaya wenu, unakuja kumtetea dada yako hapo. Wewe nakuomba ondoka.
Shemeji yangu, kaulize vizuri.
Nakuomba ondoka. Mungu, oh my God. Sijui niseme lugha gani unisikie. Get out. Unisikii?
Dada, kumbe ni haya. Kumbe ni haya.
Wewe Zulekha.
Na mume wangu.
Eti mume wangu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja wewe mtoto mwanamke. Kuniletea watu ambao wasiokuwa na akili na kujielewa katika nyumba yangu hii, nitawamaliza ninyi wote. Sipendi ujinga. Tena sipendi kuona mtu anakuja bila ruhusa yangu mimi.
Nimekusikia mume wangu. Mdogo wangu Naima, naomba uondoke.
Shemeji, sikia nikwambie la kumalizia.
Vizuri ungelisema kwa kwenye mlango pale.
Fanya ufanyavyo, ila ujue malipo ni hapa hapa chini ya jua. Utalipwa. Tena hiyo sio haki unamtendea mke wako.
Naye atalipa kuzaa watoto wengi anawatupa chooni. Hebu ondoka, toka.
Dada, hiyo unajifanya eti kuvumilia. Kuna zingine ndoa sio za kuvumilia dada yangu.
Huyu mdogo wako anaitwa nani?
Basi
Hapana, hapana. Mimi siwezi nikavumilia mambo kama hayo.
Huyu mdogo wako anaitwa nani huyu? Hivi mnachangia tumbo moja, anajipenda huyu mtoto mwanamke.
naomba uondoke mdogo wangu, naomba uondoke.
Wewe nitakuzagamua hapa, toka nje.
La kumbuka utalipwa. Tena hii sio haki shemeji yangu, sio haki hata.
Nasema ondoka.
Basi mdogo wangu, inatosha.
Mtu unatembea utazani narudia nyuma.
Inna Allaha maswabirina.
Shenzi we, mjinga we. Sikiliza mtu mtoto mwanamke.
Hakika wanaye subira wako pamoja na Allah.
Nilikutinda jicho. Mwaka huu tena hivi nitakukata pua. Hicho kipindi utaona utakiweka wapi? Hebu pita nitoke njiani hapa. Mjinga mkubwa wewe. Mnaletea watu mpaka wanakuja kumtukana kwangu mimi. Watu hawana hata minofu. Urudi umlete tena hapa kwangu nimuoneshe.